Naam, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa TRC Reli TV, na matumaini yangu kwamba huko uliko umejibu kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed. Piga picha ni Agustino Bulegea. Bado tunaendelea na mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, hasa tukiangazia kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha Mwanza mpaka Isaka chenye jumla ya kilomita 341. Hivi tunavyozungumza mtazamaji, tayari utekelezaji wa mradi huu umekwisha anza tangu mwezi Mei tarehe 15 na tarehe 14 ya mwezi wa sita Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi kipande hiki cha ujenzi cha tano kwa kuweka jiwe la msingi pale eneo la Fela wilayani Misungwi. Sasa mtazamaji, katika mwendelezo wa kampeni zetu leo hii bado tuko mkoani Simiyu wilayani Maswa, na leo tuko katika kata ya Badi ikiwa ni mwendelezo wa mikutano ya hadhara kati ya timu ya mawasiliano kutoka shirika la reli TRC na wananchi katika maeneo ambayo mradi unapita. Hapa Badi pia ni moja kati ya maeneo ambayo yanapitiwa na mradi kwa kipande hiki cha tano. Kubwa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa na uelewa sawia kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, mradi wa kihistoria na kimkakati kwa taifa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, na kupitisha kidogo tu kile ambacho kinaendelea pale kwenye mkutano, alafu tarudi hapa tutazungumza tena.
Kwa hiyo mkandarasi atapokuwa anahitaji mradi eneo atakuwa anaweka alama. Kuna maeneo mbalimbali yatahitajika kwa ajili ya shughuli tofauti. Kuna maeneo kwa ajili ya njia ya reli pale ambapo itapita treni. Hitaji ataweka alama, tutakuja kwa ajili ya shughuli ya utoaji na tutalipa fidia. Kuna maeneo ambayo yatahitajika kwa ajili ya uchimbaji wa vifusi ambavyo vitatumika kwenye ujenzi. Kuna maeneo pia ambayo yatahitajika kwa ajili ya kuchimba kokoto na mawe. Kuna maeneo ambayo yatahitajika kwa ajili ya kupitisha njia ya umeme. Kama tulivyosema, hii treni inaendeshwa kwa umeme, lakini umeme wake sio huu ambao tunatumia majumbani kwetu na kwa shughuli nyingine. Umeme wake huu utakuwa unatoka kwenye chanzo cha umeme na kupita kwenye njia kwa ajili ya kuendesha treni. Kwa hiyo pia itahitaji njia yake maalum. Na pia kutakuwa kuna maeneo kwa ajili ya kuweka vituo vya kupozea umeme ambao utatumika kwenye kuendeshea treni. Kwa hiyo kuna maeneo mbalimbali ambayo yatakuwa yanahitajika ambayo itabidi kuyatoa. Mamlaka ya utoaji wa ardhi anayo Mheshimiwa Rais na yanatekelezeka kwa kufuata sheria mbalimbali. Kuna sheria za usimamizi wa ardhi ya mijini na vijijini, kuna sheria za utoaji wa ardhi, kuna sheria za uthamini na pia kuna sheria za uhamishaji wa makaburi.
Wakati wa utekelezaji wa huo mradi kutatokea mambo mbalimbali kama vile kuchimba mitaro, kuchimba mashimo kwa ajili ya kifusi, kulipua miamba kwa ajili ya kokoto. Kwa hiyo kutakuwa na swala la kutaka jamii ichukue tahadhari. Tusiende tu bila kuwa na tahadhari kwa sababu ya hayo yatakayojitokeza. Tutakuwa na wanyama, pia watoto na hali kama hiyo kwa ujumla, tuchukue tahadhari. Tusisogelee yale maeneo ambayo yatakuwa yamewekewa alama. Jamani, hapa tunafanya mlipuko. Wewe kama jamii kaa kando, na watakuwa wameashiria kwa alama ambazo zitakuwa zimewekwa. Kama ni sehemu za kazi hivyo hivyo, kutakuwa na alama na mabango na michoro ambayo itaashiria kwamba kazi inaendelea. Kwa hiyo tuchukue tahadhari.
Maana ya fidia ni kwamba unarudisha kile ambacho kimechukuliwa. Kama ni nyumba yako imepitiwa, hakikisha kwamba unarudisha nyumba. Usipate pesa ukaenda kuoa sehemu nyingine, ukahama na badi tukakuta huko Tanga huko huko wapi, afu zikisha unaanza kurudi hapo unasema mimi mradi ulipita kwa nibomolea nyumba, umenitia umaskini. Kwa hiyo ukilipa pesa ya fidia ya nyumba, hakikisha unarudisha nyumba. Kama umepoteza shamba, hakikisha umerudisha shamba uendelee kulima. Kama ni sehemu ya biashara, hivyo hivyo, urudishe kile ambacho kimefanya nini, kimechukuliwa. Pamoja na mafunzo mengine ya ufundi stadi ambayo huwa yanatolewa na shirika La reli.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, tumerejea sasa mara baada ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika mkutano huu na wanakijiji wa kata hii ya Badi wilayani Maswa mkoani Simiyu. Sasa mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba eneo la ulinzi na usalama wa mali na mradi wenyewe ni eneo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba shabaha ile ya faida hizi ambazo zinazungumzwa katika mikutano hii basi inafikiwa. Sasa awali tulizungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Maswa, Mheshimiwa Aswege Kaminyoge, na amezungumza hapo na akatuhakikishia ya kwamba wao kwa maana ya ngazi ya wilaya wamejipanga vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi huu unakwenda kwa uhakika mkubwa sana katika eneo la ulinzi na usalama kwa ngazi ya wilaya. Hebu sasa tumsikilize Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akizungumza hapo na kutuhakikishia kwamba tuko salama salimini.
Asante. Kuhusu eneo la ulinzi na usalama, kuhusiana na eneo la mradi, tayari tumeshawaelekeza wananchi kuhusiana na ulinzi shirikishi, lakini pia tumeshawaeleza wenzetu wa polisi, hasa mkuu wa polisi wilaya, kuongeza nguvu katika kituo kidogo cha Malampaka ili wananchi wanaofanya kazi pale na mali ziweze kulindwa, kwa sababu kuna mali nyingi sana ambazo wenzetu wa kandarasi wanakuja nazo kwa ajili ya ujenzi, na ni jukumu letu sisi kama serikali ya wilaya na wananchi wa wilaya kulinda hivyo vifaa ili viweze kutekeleza majukumu yaliyokusudiwa.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ama kwa hakika basi tuna uhakika wa kwamba kwa kauli hiyo basi kila kitu kinakwenda sawa sawa, sawa bin sawia. Sasa mtazamaji, twende tukasikilize wananchi wa kata hii ya Badi ambapo wanazungumza hapa kwa namna gani kampeni hii, kikao hiki ambacho wametoka kukaa hapa katika mkutano huu wa hadhara na timu ya mawasiliano kutoka shirika la Reli Tanzania inawasaidia ama imewasaidia na kile ambacho wametoka nacho ambacho awali hawakuwa nacho.
Kitu kama hiki kitatusaidia katika masuala mengi. Kwanza, ajira ya vijana wetu katika mazingira yetu. Halafu pili tena kitakuwa kimeleta uhamasisho wa mabadiliko ya maisha katika nchi yetu. Na ni vyema kuona na kujifunza katika uwepo wa mapitio ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, jinsi nchi inavyoendelea na inavyobadilika. Tumebahatika, tumepata mradi wa kisasa safi.
Tumefaidika tu kwa kupata reli ya mwendo kasi. Nitakuwa naenda au Dar es Salaam, hamna kukawia, narudi nyumbani kufanya kazi zangu. Na tunafurahia sana. Na tumeipokea kwa mkono miwili.
Kuhusiana masuala ya ardhi yenyewe, kitu ambacho nimekiona labda tu ni kwa watu wenyewe kutokuwa na uelewa, naona kwa ajili ya kuvumisha mambo mbalimbali, kwamba mara ardhi hailipwi, mara nyumba na zenyewe wanafukuzwa tu hivyo hivyo. Lakini nimekuja kugundua kwamba kumbe ni watu tu ambao walikuwa wanaongea bila kufahamu kwamba ni nini ambacho baadaye kitakuja. Kwa hiyo tumefafanua vizuri, nafikiri kila mmoja hofu saizi haipo tena.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, tumerejea mara baada ya kuwasikiliza wananchi hao wa kata ya Badi ambao ndio wanatufungia kampeni hii kwa awamu hii sasa. Ukikumbuka tu ya kwamba kampeni hii mtazamaji ni endelevu. Sasa tumefunga kwa mkoa wa Simiyu kwa awamu hii kwa hapa kata ya Badi, na kutoka hapa tutakwenda sasa eneo jingine. Atakwenda kutufahamisha sasa, naungana hapa na afisa mwandamizi kutoka kitengo cha ardhi kutoka shirika la Reli Tanzania, Frederick Kusekwa. Kwanza tufahamishe, ndio tumemaliza kwa mkoa wa Simiyu, ilikuwaje kiujumla kwa faida ya mtazamaji?
Ndio. Kwa kweli mwitikio kwa mkoa wa Simiyu ulikuwa mzuri. Wananchi tulivyokuwa tukiita kwenye vikao wanakuja na wanaonekana kuwa na uelewa mzuri, kwa sababu eneo hili tayari mkandarasi alikuwa ameshaanza baadhi ya shughuli kama ujenzi wa hii kambi ya Malampaka. Kwa hiyo wananchi wanaelewa changamoto ambazo zipo na vitu mbalimbali. Kwa hiyo wamekuwa tukiita vikao wajitokeza kwa wingi, wanaonyesha mwamko wa kuelewa na uelewa mzuri kuhusu mradi unavyoenda.
Sawa.
Vizuri kabisa. Na ama hakika mtazamaji, hata kwenye picha hizo ambazo unaziona hapo unaweza ukadhihirisha kwamba mwitikio ulikuwa mzuri kweli kweli tukizingatia mkoa huu wa Simiyu. Sasa tunakokwenda, kwanza utamwambia mtazamaji wapi tunakwenda na nini unawaambia kule tunakoelekea.
Baada ya Simiyu kwa sasa tunaelekea mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo kuna maeneo yanapitiwa ndani ya manispaa ya Shinyanga, Shinyanga vijijini, Kishapu pamoja na Kahama. Ninachoomba wananchi ni kwamba wajitokeze kwa wingi kwenye vikao tunavyoita, kwa sababu kwenye vikao hivi ndio watapata uelewa mzuri kuhusu mradi kwanza kiujumla, pamoja na zoezi la uthamini na mambo mbalimbali ambayo yanaambatana na mradi huu kama mambo ya kijamii, masuala ya ajira, masuala ya mazingira pamoja na usalama wa njia za reli na huduma mbalimbali zinazoendana na mradi huu.
Shukrani sana kwa maelezo haya. Na mtazamaji, kama ulivyosikia hapo ya kwamba tumekamilisha kwa mkoa huu wa Simiyu, lakini kwa awamu hii ukizingatia kwamba kampeni hii ni endelevu, kwa hivyo mazoezi mengine na mengine mengine yatafuata ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na uelewa sawa wa masuala tofauti yanayohusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hiki cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka hapa Simiyu. Tunasema bye bye Simiyu, hodi Shinyanga.
Tena nisikilizeni kwa makini, reli itapita mpaka nchi za jirani. Oh, Rwanda, Burundi tunatereza, Uganda, DRC tunatereza, mpaka Kenya tunatereza, kukwama mizigo bandari ndio basi tena, barabara imenyoka, pengine utapita chini chini kwa chini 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 tukatoke